Kujua hatua mbalimbali za maisha ya mbu kutakusaidia kupambana na mbu na magonjwa yote yatokanayo na mdudu mbu. Aina zote za mbu hupitia hatua nne tofauti wakati wa mzunguko wa maisha yao. Hatua ya kwanza ni yai la mbu kutagwa na kuanguliwa kwenye maji yasiyotembea au unyevunyevu unaoruhusu yai la mbu kuishi. Yai la mbu huendelea kuwepo kulingana na hali ya hewa kabla halijabadilika na kuingia sehemu ya pili. Hatua ya pili ni yai kuanguliwa na kuwa kiluilui. Katika hatua hii, kiluilui huanza kula wadudu wadogo wadogo pamoja na maji. Ndiyo hatua pekee tunaweza kupambana na kumuua mbu kwa kutumia afua ya unyunyuziaji wa viuadudu vya kibaiolojia. Unyunyuziaji huu utafanyika mara nne kila baada ya siku 7 kuhakikisha tunamtokomeza mdudu mbu kabla ya kiluilui hakijaingia katika sehemu ya mwisho na kuwa mbu kamili. Baada ya siku chache na kutegemeana na hali ya hewa, kiluilui hubadilika na kuwa buu na mwishowe kuwa mbu kamili. Shime wanajamii, tupambane na mdudu mbu kwa kupambana na malaria na magonjwa mengine yatokanayo na mbu. Kumbuka, mbu jike huishi kwa wastani wa siku 21 na mbu dume huishi wastani wa siku 7 kabla hajafa.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC kwa kushirikiana na Tanzania Biotech Products Limited TBPL.